Wameshindwa kutuzuia wao, wanamtuma Azamu. Azamu mbele ya Yanga Africa analitaka kombe. Who is Azamu? Yaani yeye kashindwa kunizuia, anamtumia Azamu. Azamu ni
Kumbe Azam alitumwa.
Oh, eti oh, mkazieni Zanzibar tutawapeni FA.
Watafanyeje?
Wakazieni Zanzibar tutawapa FA. This is Young Africa.
Bwana, mpira ulikuwa mgumu lakini wa moto.
Ndio basi tena deadly.
Kwa hiyo mmeshatangaza ubingwa.
Kama anavyosema Sugu.
Bado njoo Kelini basi, dakika hazijamalizika, 5 tu. Tuambie sasa, ubingwa mmetangaza rasmi ama bado mna kibarua kizito?
Bado hatujatangaza ubingwa. Tunaenda kucheza naye leo, kashinda pia nadhani TRA. Kwa hiyo bado tuna mchezo mgumu, ila all in all Yanga bingwa.
All in all, njoo bwana Kelini. Kelini una nini lakini? Baada ya kushinda leo hii, na wao wanasema rasmi wamekwenda kutangaza ubingwa. Tuzungumza nao pia, wanazungumza nini baada ya ushindi wa mabao matatu? Ni kama mechi ilikuwa ya kisasi vile. Ndivyo ambavyo tumeona na wao wanaondoka hapa New Amaan Complex. Wamechangamka kweli kweli hapa nje, na hivi ndivyo ambavyo nashuhudia mashabiki hao kina Kizinga, kina Godi Yanga wanacheza vigoma hapa. Yes, tuzungumza nao, nao wanazungumza nini baada ya ushindi. Bwana Kizinga,
Kwa vipi?
fresh kwema?
Kama kawaida.
Tuambie. Na bwana, tunaona mnataka kuchanga au mnafanya nini hapa? Hapo mnataka kufanya nini?
Hapa tunacheka tunafurahia. Azam watu waambie walitufungaje sisi?
Kwamba
Yaani Azam hii ya kutufunga sisi? Ile ilikuwa hujuma. Ile ilikuwa hujuma.
hili ni vibe la kurudisha mabao matatu tena bila.
Hili ni vibe kwanza ya kuelekea kutangaza ubingwa. Walitaka kutuzoea sana watoto. Azam leo hii tuliwaambia mkubwa hawezi kufungwa mara mbili. Wewe tufunge mara mbili wewe. Sisi Young Africans mabingwa wa nchi.
Hili vibe kweli? Yanga huyo anaenjoy Kigoma hapa kama ambavyo unamshuhudia, harakati mauno kweli kweli. Hili ni vibe la ubingwa bwana, kama ambavyo unashuhudia. Bwana mambo vipi?
Oya,
Wana vibe sana ndugu yangu.
tunajua tumetoka kupoteza mechi, sasa tumekuja kuonyesha kwamba ile ilikuwa ni bahati mbaya. Tumekuja na mawarara werere kuwaonyesha hao wenzetu ambao ni Simba ya kwamba sisi huu mchezo tunauweza, na tulijua wapi wao walikuwa wanatuchokonoa ili tutolewe kwenye reli, lakini tumerudi kivingine na tunaonyesha ni aje hii game ni aje, ni aje warara.
Kwa hiyo ni wazi game Simba walikuwa wanaicheza kama mnavyodai.
Sisi yani ukweli ni kwamba game zetu nyingi Simba ndo wanazicheza sasa hivi, na sisi tumejipanga. Matokeo ya uwanjani ndo kitu ambayo itawahusu, waumie roho, wakufe, wabwetere, wararara.
Ilikuwa lazima Yanga ashinde.
Yani kivyo vyote ilikuwa Yanga ashinde. Yani Yanga sasa ya safari hii tunajiandaa, wachezaji kweli wamechoka inaonekana, lakini tunazidi kujiandaa na tutawafunga. Sisi tunawataka Simba, bahati mbaya tuliwakosa kosa, waambie watakuja kwenye reli afu tutaonyesha ni aje ni aje.
Shukrani sana. Bwana, unashuhudia hapa kikosi cha Young Africans kwa maana mashabiki wakiwa hapa wanacheza Kigoma, lakini katikati pale wakiwa wanaendelea kuchanga mia mia ngapi, Kigoma kikienda kupigwa. Hichi Kigoma cha Kizanzibari bwana, wengi wamezoea kushuhudia vigoma vya bara kule. Leo hii tunashuhudia Kigoma chao hapa akiwa na vibe kweli kweli, kama ambavyo tunawashuhudia hapa. Ushindi wanakwambia ukiwa umeshinda ni raha kweli kweli kuliko kufungwa. Mechi ngumu pengine kadri iliyokuwa inasubiriwa kwa hali na mali, pamoja na mechi ya Azam FC wamevuka kwa mabao 3-0. Kisasi tosha kutokea mchezo ule wa FA kama ambavyo unashuhudia hapa. Ni hivi ndivyo furaha yao kubwa baada ya ushindi. Tuzungumze pia na mashabiki na wao wanazungumza nini? Maana tunaona wana vibe kweli kweli. Yes.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.